William Samoei Ruto.
Na kwingineko, waziri wa mazingira na misitu Soipan Tuya ametetea uamuzi wa serikali kuondoa marufuku ya ukataji miti nchini kwa ajili ya mbao. Waziri Tuya amewataka Wakenya kuondoa shaka kuhusiana na uamuzi huo uliofutilia mbali marufuku ya miaka 6 iliyowekwa chini ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango endelevu wa kimkakati wa mabadiliko ya tabia nchi ya wabunge la kitaifa mwaka 2022, waziri huyo amekariri kuwa marufuku hayo yameondolewa tu kwenye msitu iliyopandwa kwa miti kwa ajili ya biashara. Hata hivyo, ameelezea wasiwasi wake kutokana na kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu vya ukataji miti katika misitu ambayo imeharamishwa, akitoa wito kwa bunge kuidhinisha bajeti ya kuajiriwa kwa maafisa zaidi wa idara ya misitu nchini ili kulinda hifadhi za misitu ya kitaifa. Wakati huo huo, naibu rais Rigathi Gachagua ametaka wabunge kutenga asilimia 5 za fedha za maendeleo ya maeneo bunge nchini kwa ajili ya kudhibiti makali ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Country, which has really gone down. It is doing poorly. And one of the reasons why we have commercial plantations within our gazetted forests, and it is a very small percentage. It's only 150,000 hectares of a total of almost 2 million hectares in the country. A very small percentage, which are established for purposes of commercial or industrial forest products. And the lifting of the ban only applies to that little percentage so that we can continue with our commercial forestry activities in the country. And we are going to provide guidance and a clear direction to the country for everybody to understand that we are not tolerating illegal activities. In fact, Your Excellency,
Na vijana wametakiwa